Amen. Lazima ujiandae kufanya mabadiliko mahali popote penye umekosea. Mwanadamu unaweza kosea, lakini inakupasa ufanye mabadiliko. Amen. Kama ulikuwa mtu mbaya, ugeuke na ukuwe mtu mzuri. Mtu ananipata? Kama ulikuwa mtu mwenye unafanya vitu ambavyo vieleweki, uanze kufanya mambo ambayo inakubalika ama mambo ambayo inaeleweka sasa. Amen. Tumepata ya kwamba baada ya hawa ndugu wa Yusufu kufanya kile ambacho walikifanya, hiyo story yote mnaijua, wakafanya kile walichokifanya, wakamuuza ndugu yao, kila kitu kikatendeka vile kilitendeka. Na baada ya mambo hayo yote, sasa imepita miaka mingi. Mtu ananipata? Imepita muda mrefu. Na inapopita muda mrefu mambo hayo hata walisahau. Biblia inasema njaa ikashuka katika nchi ya Kanaan. Na njaa iliposhuka katika ile nchi, Israeli akaambia wanawe, sasa endeni Misri, kwa maana nimesikia kule kuna chakula. Na mnapofika kule mtununulie chakula kuliko tufe na njaa mahali hapa. Wakafunga safari wakaenda Misri, na walipofika kule Egypt ama Misri wakanunua chakula. Kabla wanunue, walipofika kule wakakutana na ndugu yao Yusufu, lakini wao hawakumjua ya kwamba yeye ndiye ndugu yao Yusufu. Amen. Lakini Yusufu aliwajua ya kwamba hawa ni ndugu zangu. Then akawahoji, akawapeleleza, baba yenu angali yuko, ndugu zenu wapo? Wakaeleza kila kitu pasipo kujua wanamuelezea Yusufu. Amen. Then Biblia imetuambia kwamba Yusufu akawapea chakula na mitego ilikuwa pale mingi sana, lakini kwa sababu ni mambo marefu nitaruka mambo mengine. Then akawaambia, na muende na mkuje na ndugu yenu mdogo ambaye amesalia, na kama hamtakuja naye sitawapea chakula. Amen. Na sitaondoka kuonana na nyinyi. Kwa maneno mengine, hamtaona uso wangu kamwe na hamtapata chakula kama hamtakuja na ndugu yenu mdogo. Amen. Then wakaenda nyumbani wakakula kile chakula kikaisha, na baba yao tena akawaambia, rudini tena mlete chakula kingine. Hapo ndipo wakaanza kumwelezea baba yao, wakamwambia yule mtu alituhoji, alituuliza maswali mengi, hatukujua tunapomuuliza hivi, anapotuuliza atatuitisha ndugu yetu mdogo. Amen. Sasa hapa tunapata mtu wa kwanza kuanza kuelezea baba yake mambo haya. Tunampata mtu ambaye anaitwa Ruben. Mtu ananipata? Ruben akaelezea baba yake kila kitu, na akaambia baba yake, turuhusu twende na huyu mtoto, na kama sitarudisha ndugu yetu mdogo, basi uue watoto wangu wote, ama uangamize watoto wangu. Amen. Mtu ananipata? Then Biblia inasema Israeli akashangaa sana, hata hakuweza kumjibu Ruben, akasema sasa sitaruhusu jambo hilo litendeke, sitakupea ndugu yako mdogo uende naye, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi yoyote anaweza kubali apoteze watoto wake, alafu tena bado unamwambia kama hatarudi na ndugu yake mwingine, sasa uangamize wajukuu wake. Hilo jambo linawezekana? Mzee wa akili atakubali hiyo maneno ya kwamba amepoteza watoto wake, then mtoto wake anamwambia kama sitarudi na ndugu yangu, angamiza watoto wangu, yaani angamiza tena wajukuu wangu. Huyu mzee akaona, Israeli akaona huyu kijana ni kama kichwa yake haifanyi kazi vizuri. Amen. Akamwambia sitakuruhusu uende na ndugu yako kule tena, sitaruhusu ndugu yenu mdogo aende tena kule. Nilimpoteza Yusufu, tena nipoteze ndugu yako mwingine, alafu tena nipoteze mdogo, alafu na wewe unaniambia eti nichinje watoto wako. Akamwambia sitakuruhusu tena. Amen.
Na alipokuwa amekataa, nayo njaa inaendelea kuwaumiza, kwa maana sasa chakula kinatoka Misri. Hapa hawana chakula katika nchi yao, hawana chakula. Chakula chenye wanahitaji kiko Misri. Na sasa tunapata mtu wa pili anajitokeza kuongea na baba yake, naye ni Yuda sasa. Amen. Yuda anajitokeza na anaongea na baba yake, anaambia baba yake, sasa ninakuomba mzee, kubali tuteremuke na ndugu yetu mdogo kule Misri, kwa maana hatuna njia nyingine, na mimi ninakuahidi ya kwamba nitamlinda mdogo wangu, nitamlinda ndugu yangu, na kama sitafanikiwa kumrudisha mdogo wangu mikononi mwako, nataka nikuambie, mimi nitabeba hizo lawama zote, na hizo lawama sitabeba siku moja, nitazibeba lawama zako zote siku zote za maisha yangu. Amen. Mtu ananipata? Sasa hapa Yuda anatuonyesha moyo mwingine wa utofauti, anaanza kufanya correction ya makosa waliyoyafanya pale mwanzo, kwa maana hawa ndio walimuuza Yusufu. Mtu ananipata? Lakini sasa tunampata Yuda anasimama kwenye pengo, anaambia baba yake, kama sitarudisha mdogo wangu, basi mimi nitabeba lawama hiyo yote hadi mwisho wa maisha yangu. Kwa maneno mengine, nitachukua laana zote kutoka kwa baba yangu na kutoka kwa ndugu yangu ambaye amepotea. Hizo lawama zote zitakuwa juu yangu siku zote za maisha yangu. So mzee, ninakuomba niruhusu niondoke na mdogo wetu ili twende tuchukue chakula. Amen. Then Biblia inasema Israeli aliposikia maneno hayo kutoka kwa Yuda, akamruhusu Yuda kuondoka pamoja na mdogo wao, kwa maana amejikomiti sasa, amesema ako tayari atakutoa uhai wake kwa sababu ya mdogo wake. Mtu ananipata? Kwa sababu asipomrudisha mikononi mwa baba yake, basi yule mzee atakufa na hiyo laana yote itakuja juu ya Yuda, na Yuda kama amejikomiti, mimi nitamlinda ndugu yangu kwa gharama yoyote. Then walipoenda na wakafika kule, Biblia inatuambia kwamba wakanunua chakula vile wananunua. Then tena Yusufu akarudisha fedha kwa magunia yao na akachukua kikombe chake cha dhahabu akakificha pia pale ndani, akaambia wafanyakazi wake wafanye hivyo, akiwa na mbinu ndugu yake mdogo abaki na yeye pasipo wao kujua huyu ni ndugu yao. Amen. Akiwa na mbinu. Then alipofanya vile, hawa wakapewa chakula wakaanza safari. Suddenly wakashtukia wanafuatwa, wanaambiwa, kwa nini mnalipa mema kwa mabaya? Tumewatenda mema, tumewapea chakula, tena mnaiba kikombe cha dhahabu cha mfalme. Wakasema hatuwezi tukafanya kitu kama hiyo, hatuwezi tukafanya tendo kama hilo. Then wakaambiwa, wakasema mwenye atapatikana nayo yeye ndiye atabaki huku kama mtumwa. Amen. Wakaanza kufungua magunia yao, wakaanzia kwa mkubwa wakamalizia kwa yule mdogo. Then kikombe kikapatikana kwa lile gunia la mdogo. Biblia inasema wote wakapasua mavazi yao, kwa maneno mengine wakalia, kwa sababu wanajua gharama yenye iko kwa huyu kijana mdogo. Amen. Walipopasua mavazi yao, then wakarudi kule kuambia Yusufu, tafadhali awasamee na wajui jambo hili limetendeka namna gani. Lakini Yusufu akawaambia haiwezekani, already nimeshawaambia mwenye atapatikana na hicho kikombe yeye ndiye atakuwa mtumwa hapa kwangu. Then Biblia inatuambia Yuda akasimama akaanza kuexplain kwa Yusufu, akaambia Yusufu kila kitu na vile aliahidi baba yake 100% ya kwamba atamrudisha kijana mdogo nyumbani. Amen. Na akamwambia huyu kijana roho yake imeshikamana na roho ya baba yangu. Kama tutarudi nyumbani bila huyu kijana, yule mzee atakufa. Amen. Kama tutarudi nyumbani bila huyu kijana Nichukue mimi, lakini huyu kijana mruhusu aende nyumbani. Amen. Nimekubali mimi niwe mtumwa, nimekubali unifanyie chochote chenye unahitaji, lakini ninakuomba ruhusu kijana wetu mdogo arudi kwa baba yake, kwa maana siko tayari kuona yule mzee akifa machoni pangu, kuona yule mzee tena mara nyingine akihuzunika machoni pangu. Siko tayari kuona jambo kama hilo. Chukua mimi unifanye vile unavyotaka. Ukitaka kunifanya mtumwa, ukitaka kuniweka gerezani, yaani chochote chenye unataka, niko tayari, lakini huyu mruhusu arudi nyumbani kwa baba yake. Mtu ananipata?
Amen.
Then Biblia inatuambia kwamba mstari sasa wa 45 ndipo tumeona Biblia ikisema Yusufu aliposikia maneno hayo yote kutoka kwa Yuda, ndipo alishindwa kujizuia, akapiga nduru ama akalia kwa uchungu, akajitambulisha kwa ndugu zake, akawaambia sasa yeye ni Yusufu. Amen. Baada ya kuona sacrifice ambayo Yuda ameipeana, alikuwa nadhani bado hawa majamaa wako na ile roho walikuwa nayo zamani. Amen. Alikuwa anataka kujua watu hawa walibadilika ama wajabadilika, ndiposa akawajaribu katika njia hiyo yote kuona tena watamsaliti ndugu yake ama hawa watu siku hizi ni wa kuaminika. Na alipoona Yuda amesimama kwenye pengo, Yuda yuko tayari kupoteza tena ndugu yake, na Yuda yuko tayari kupoteza tena yule mzee ambaye ni baba yao Israeli, akajua hakika hapa kuna kitu kimebadilika. Amen.
Amen.
Hapa kuna mtu amebadilika. Watu hawa walikuwa wabaya jana, lakini leo wamekuwa watu wazuri. Ninatarajia kama kuna kitu chochote kilikuwa kibaya kwa maisha yako, kama kuna mambo ulikuwa unafanya yenye sio mazuri, ni wakati wa kubadilika na uwe mtu wa kutenda mambo mazuri. Tunaona Yuda pamoja na wenzake, hao ndio walimuuza Yusufu, lakini sasa hawako tayari kumpoteza tena mwingine, hawako tayari kupoteza ndugu yao mwingine tena, wakawa wako tayari kulipia gharama.
Amen.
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 Wakawa wako tayari kulipia yale makosa waliyoyafanya, na waliposimama kwenye pengo, ndipo Yusufu akashindwa kuvumilia, kwa sababu Yuda aliexplain mambo mazito. Ukisoma hayo maandiko kuanzia penye maanzia bila kurukaruka, utaelewa hiyo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda alieleza mambo mazito na mambo yenye nguvu, na vile ameshikilia yule ndugu yake ama vile amempenda yule ndugu yake, na yuko tayari kumpoteza na yuko tayari kupoteza baba yao ambaye ni Israeli. Na baada ya kuexplain, ule uchungu ukaingia ndani ya Yusufu, akalia kwa sauti bila kujizuia, akawaambia, mimi ni Yusufu mliyemuuza. Amen. Mtu ananipata?
Amen.
Kwa maana ameona hakika. Na unajua yule ambaye anaongelewa kijana mdogo alikuwa ni ndugu ya Yusufu mwenyewe, kwa maana Yusufu walizaliwa wawili. Mtu ananipata? So alitaka kujua hawa ndugu zangu wa nyumba kubwa hawa bado wako na ile tabia ya usaliti ama imetoka ndani mwao. Na alipopata kwamba hiyo roho sasa haiko ndani mwao, wako tayari kujitoa wenyewe wakufe, lakini walinde maisha ya ndugu yao, ndipo akajitambulisha kwao, ndipo akajipeana kwao, akawaambia mimi ni Yusufu mliyemuuza. Inaonekana kama wangelikuwa tayari kusaliti ndugu yao tena, Yusufu angejitambulisha kwao, ama Yusufu angewakamata na aweke gerezani. Lakini aliposikia Yuda akijieleza kwa viwango vikubwa, akasema, Biblia inasema akashindwa kujizuia, akalia kwa sauti, akafukuza wale maaskari karibu na yeye na watu wote, akawaambia tokeni hapa. Akalia kwa sauti, akajitambulisha, akawaambia mimi ni Yusufu mliyemuuza. Na ukiendelea kusoma mahali pale, ndipo unapata ile ndoto ya Yusufu sasa inatimia. Wote wanainama chini, Yusufu anabaki amesimama vile alivyoota miaka mingi iliyopita. Mtu ananipata?
Ya kwamba wote wamemuinamia na mganda wake umebaki umesimama, wakaanguka chini kifudifudi, wakashindwa, tutakuwa namna gani? Kama huyu ndio Yusufu, sisi tumeisha. Amen. Lakini Yusufu akawaambia, msiogope, kwa maana sio nyinyi mlionileta huku, bali ni Mungu aliyenitangulia, ni Mungu aliyenileta huku. Ndiposa nimekuambia sometimes unapopitishwa kwa mambo magumu, watu wanapokuumiza, usibaki ukiwalaumu mpendwa. Shukuru Mungu, kwa maana maybe kupitia hayo maumivu walikuwa wao ndio walikuwa njia ya kukufikisha penye ulikuwa unahitaji. Kama wangekuhandle vizuri, haungefika penye uko leo. Kama wangeendelea kukubembeleza na kukuona kana kwamba wewe ni mtu mzuri ama ndugu yao, haungefika mahali ulipo. Sometimes Mungu anasababisha watu wakukatae, watu wakutendee mambo magumu ili wakufikishe penye unahitaji kufika. Sometimes Mungu ataruhusu watu wakudharau ili ulie machozi, watu wakutusi ili ukasirike, ulie na useme